Sasa hivi karibuni ilitoka taarifa kwamba mwanaume mmoja wa miaka 57 huko nchini Marekani alipandikizwa moyo wa nguruwe. Sasa maswali yakawa mengi sana, mjadala ikawa mingi hapa na pale katika mitandao ya kijamii, na sisi Jambo Tanzania tukasema hapana, tunataka majibu juu ya swala hili. Tukaongea na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Mohamed Janabi. Haya, sasa kwanza tutaka tujue ni nguruwe hawa hawa tunaowafahamu au ni aina nyingine ya nguruwe? Huyu hapa Profesa Janabi.
Hawa sio nguruwe wanaofugwa hapo, ngoja nikachukue moyo ule nimwekee mtu. Hapana. Kitaalamu hawa nguruwe ni wanaitwa genetically modified, ni GM pigs. Wanamaanisha nini kwa lugha rahisi? Wameondoa, wame knock down kwa jina la kitaalamu genes 20 za yule nguruwe ili waweze kufanana na binadamu, kwa sababu vinginevyo ni kwamba utamwekea saa 2 na saa 2 na dakika 5 ule moyo unaweza ukakataa, rejection. Kwa kitu cha kwanza wame knock down genes 20 kuweza kufanana na binadamu, lakini la pili wameondoa virusi karibu 37 ili hiyo hiyo kuzuia kwamba mwili wa binadamu usikatae.
Hadi nguruwe, je, kuna viumbe wengine ambao viungo vyao vinaweza vikatumika?
Wanyama wako aina nyingi ambao huwa wanatumika kwenye chunguzi. Kuna panya, kuna sokwe, kuna nyani, kuna mbwa, kuna farasi. Kwa hiyo wanyama wako aina, hawa ni ndo wanyama common wanaotumika sana kwa sababu kwa mfano hii ya nguruwe ni moyo wao kisaizi uko sawasawa, karibu sawasawa na binadamu, sema wanaukuza kidogo tu katika ile nani, kwa sababu moyo wako Veronica, ukikunja ngumi hivi ndo size ya moyo wako. Kila mtu ngumi yake ndo size ya moyo wake.
Zaidi tukataka kufahamu kama taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete nao labda wana mpango wa kuja kufanya upandikizaji wa aina hii. Profesa Janabi akalijibu hilo.
Je, tuna mawazo na hilo? Nitakwambia tuna mawazo sana sana, kwa sababu kitu chochote ninachoweza mimi na wenzangu hapa katika taasisi kinachoweza kuokoa maisha ya binadamu ni lazima tutakifikiria. Hatuna huo uwezo sasa hivi kwa utaalamu, kwa vifaa na kadhalika, lakini ni kitu tunalofikiria na tutafanya discussion kuhusu hili mapema wiki ijayo. Sisi kama wataalamu, jamani, hiki kitu kimetokea, nini walichokifanya, tutakichunguza zaidi kwa nani zaidi. Na uzuri tunafahamiana na watu wengi huko Marekani, tutahakikisha tunapata kisayansi nini kilichofanya, hizo genes walizozimodify au walizozi knock down ni zipi na zina maana gani, na kuendelea kumfuatilia huyu mgonjwa wa miaka 57.
Haya, sasa hayo majibu ambayo hayana hatuna tena habari za kutilia shaka. Huyo ndiye mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.